Yangu Mungu fundi, na ndio maana ukaambiwa Mungu hafananishwi na kitu chochote.
Kabisa.
Kaka zangu walivyokuwa mahodari kuchukia wanawake, lakini Mungu alivyowalaani. Yaani Mungu kataka kuwaonyesha miujiza kwamba mwanamke naye mtu.
Sawa sawa.
Angalia wanavyozaa watoto wa kike.
Na ndo tunajaliwa kuwaleta.
Kutwa kucha. Kila kinachotoka mtoto wa kike. Mtoto huyu mwenyewe wa kike.
Hey.
Huyu si ndio yule mwanamke wa kule mjini?
Kuna huyu kasusu.
Kasuswa wapi shoga yangu? Aliletea kule mjini. Akaniambia, "Oh, dada, naomba iwe siri, tunza mimba." Mama, nimetunza mimba. Mwanamke ana gubu. Mwanamke ana karaha, huyo mshamba katoka Ifakara huko, nakwambia hii mimba alinipelekesha mbwa yule.
Ndio kwa sababu mwingine wa kike pia.
Kaleta wa kike. Unaambia yule mwanamke linajisikia lina mwili kaa kiboko, shoga yangu. Mwanamke limesumbua hilo. Amenisumbua kwenye mimba yake nakwambia. Kuna siku eti kaniambia mimba yake nataka kwenda baharini. Ulishawahi kusikia hiyo?
Dunia imegeuka mduara.
Mimba ilikuwa inaniamrisha karaha mtindo mmoja, nikaona aka kitu gani? Mimi mwenyewe maisha mjini yanishinda. Kaka yangu yuko huku na huyo mifupa. Nikasema wewe usinitanie. Ndio nilipochukua mzigo wake nikauleta. Na lenyewe sijui ndo liliongopewa, liliona kiza mtoto wa kiume kwamba ndo litapendwa.
Hivi ule mti mkavu kwa
Mti mkavu, uchawi upo shoga yangu. Mimi kaka yangu sijui pale alipenda nini.
hana nyama, hana supu hata siku moja. Lo, apende nini pale?
Mwanamke ana roho mbaya, mwanamke kakauka.
Kasupu wana.
Yeye tangu tumekuja hapa mwenzangu, ugali anausonga. Hivi kweli watu wote hawa wanasonga ugali nusu? Wewe unamuelewa kweli? Mwanamke ana roho mbaya. Na siku zote kwenye nyumba ukiona mwanamke kakauka, ujue ana roho ya hivi.
Unaambia namjua vizuri sana.
Anajishaua, anajiona peti ndo kafika. Mimi namwangalia, namtamani siku moja yule namweka. Ah, vipi? Tuna nani? Tuko tunachambua chambua nani? Chikichi.
Haya wewe. Ni nani aliyokuruhusu kuingia katika himaya hii?
Uone kama ujanja wa nazi.
Hey, wewe naona unielewi. Kiswahili kinaeleweka. Ni nani aliyekutuma uingie katika himaya hii?
We kama nani? Mpaka uniambie na?
Mimi kama mama wa mjengo niliyejaa nikajazwa, niliolewa na sherehe, unasema
Lo. Lo. Yaani kila nikikutazama kuanzia chini mpaka juu, wapi kwanza unanivaga? Unanivaga wapi?
Haki ya Mungu.
Unajifanya ujanja nazo na macho matatu kuona uone. Sasa nikwambie kama uliwaburuta ni hao hao, sio mimi. Umenielewa vizuri?
Yaani umeinuka kutoka kwenye kiti mwenye ndio unajimaliza eti ujaza wanazi kunini kunini, utanifanya nini katika himaya yangu nikiwa nimejaa top mama wa familia?
Umejaa tupu wapi? Bila ya kugonga gonga, kutwanga twanga, kujaza kwenye vifua katoto kumwekea mama tujui.
Nawe nenda. Na wewe bibi, kama unaweza nenda kagonge, kama unahisi mimi nikigonga ndio kinachonifanya nikae hapa kwa mume wangu.
Tunajua dunia nzima.
Bibi wapo wengi, nenda kagonge kama unaweza.
Hivyo
Lakini wifi, sikia nikwambie. Kwani kuna kosa mtu kuja kuniona?
Kosa lipo.
Kosa lipo wapi?
Kwanza naomba nikuulize, wewe ndio sababu yeye kuja hapa?
Huyu ni mzazi mwenzangu, ametuzalia mtoto jamani.
Kuzaa mtoto sio sababu, kuzaa mtoto sio sababu. Mende inazaa. Umesikia? Sisimizi nyenyele wanazaa na ndio maana wamejaa. Wala sio sababu. Nataka nimjue mtu aliyemuingiza katika himaya hii.
We kama nani? Wewe nani?
Mimi kama mtoto hapa.
Wewe ndio na usinionyeshe mimi mwenyewe naweza kuonyesha kuanzia chini.
We.
Wewe nani?
Wewe utanifanya nini?
Mimi nitakanyaga masaa 24.
Wewe utanifanya nini?
Mama, subirini kwanza kaka. Kaka. Kaka, subiri. Jamani wanaumizana jamani, wanaume ni wengi tu.
Hebu achane, hebu subiri.
Mbona wanaume ni wengi mnamgombania mwanaume jamani?
We mama Sami, hebu subiri. Subiri, mkaa pembeni. Sitaki kelele hapa.
Unataka kupasha vipolo?
Nani apashe?
Unafikiri unataka kupasha?
Nisipashe, muulize. Mwambie napasha naye asubuhi na jioni masika kiangazi.
Hebu nyamaza, nyamaza. Hebu nyamazeni. Haya.
Hapa vipolo havipashiki.
Nimefika hapa. Kuna nini?
Huyu kazoea kupasha vipolo. Kwa hiyo amekuja ili umpashe vipolo.
Wewe unalana eh? Eh? Yaani mimi nipashe vipolo? Yaani unategemea na mimi naweza kupasha vipolo, si ndio? Aliyekuambia kuwa narudisha mimi narudiaga matapishi ni nani? Mimi sirudiagi matapishi. Eh? Kwanza mimi ninapendwa.
Asante.
Nina uwezo wa kuwa na wanawake wengi. Sirudiagi mwanamke mimi.
Hey. Asante.
Huyu ni mtoto wangu na wewe utabaki kuwa mzazi mwenzangu.
Unaweza kuondoka.
Basi hakuna kitu kingine.
Asante mume wangu.
Hebu naomba uondoke.
Tuondoke.
Hebu subiri kwanza. We Sulia, njoo njoo njoo. Njoo mwanangu. Njoo mama, njoo. Pita hapa. Njoo kae hapa. Kuanzia leo huyu atabaki hapa kwa babake. Hii nyumba ipo kwa ajili ya watoto wetu. Nenda nyumbani kalete nguo zake. Kuanzia leo Sulia atakuwepo hapa nyumbani. Sulia mwanangu. Kuanzia leo utakaa na babako hapa. Sawa? Hapo utakutana na wenzako kibao, relax mwanangu. Sawa mwanangu? Tena kwa sasa hivi nina mpango wa kwenda kukusanya watoto wangu wote huku mitaani niwalete nikae nao hapa mwenyewe. Maana naona nyinyi mnashindwa kuwalea watoto wangu vizuri. Sawa mwanangu? Haya mama. Nenda nyumbani kachukue nguo zake ulete hapa.
Mfupa utazidi kuniona sana.
Unasemaje?
Anasema kuwa utamuona sana hapa kwa sababu ana mtoto wake.
Sawa. Unachokitafuta utakipata. Iwe jua liwe juu au liwe kati au liwe chini kabisa. Mimi na wewe.
Karibuni. Karibuni.
Sawa mganga. Mimi nimekuja, shida yangu ni kuhusu
Shida yako nataka izae. Shida yako nataka ipate toto mingi. Basi toto itapata. Tena toto itapata mingi zaidi ya mingi.
Kabisa kabisa.
Hakuna kitu kinachoshindikana kwangu. Zunguka kote kote. Hakuna.
Kwa hiyo mganga ndio ninachokitaka hicho sasa. Wewe kibao lakini wewe wa kiume. Pale kwetu tunajua tena ile kuishi pale na kwa shida mtoto wa kike. Nataka wa kiume hivi. Kama brother ananitambia unajua
Tupata toto. Tupata toto kama yai. Naona yai ile inakuwa mengi mengi. Wewe ndio utapata toto na kuwa na yai mengi mengi.
Nataka nitambe. Nataka nikomeshe mganga pale nyumbani, si unajua? Akifikaga yule brother anaanza kutamba na watoto wake. Mimi na kitoto kimoja tu afu ananitambia kicheki mimi yule na nyuma. Nataka nitambe mimi mganga, nataka nitambe. So muone mke wangu.
Ya mama jo.
Mganga vipi sasa? Mbona kama sikuelewi? Sasa ndo nini sasa hivi unamtibiaje hivyo?
Wewe si unataka watoto?
Ni kweli nataka watoto, sasa unamtibiaje hivyo?
Basi mimi ndio nitakayekupatia watoto. Wewe ndo mtaalamu ama mimi ndo mtaalamu?
Kweli wewe mtaalamu, lakini
Acha niendelee na kazi yangu.
sawa. Mtaalamu taratibu basi.
Tulia kijana.
Taratibu bana.
Tulia, kama ungekuwa unaweza basi ungemfanyia wewe mwenyewe. Lakini mimi ndo naweza hizi kazi.
Ni kweli wewe ndo unaweza, lakini sasa mke wa mtu bana, taratibu bana, unajua hivyo bana.
Sasa sikia. Ngoja kwanza niende ndani nikamalizie dawa nyingine, maana siwezi kuzifanya hapa hapa.
Nenda utatukuta.
Haya. Twende.
Sasa unaenda wapi? Sasa unaenda naye wapi huyo? Wewe umesema unaenda kumalizia dawa unakuja.
Kijana. Kwa nini unakuwa mbishi sana?
Afu wewe mganga, ulipolalia mimi ndo nilipoamkia. Huo upuuzi unaofanya nishi kufanya miaka hii. Huo uhuni unaofanya nishi kufanya miaka hii ishapita. Kwa hiyo tuheshimiane.
Kwa hiyo unanitia kibesi.
Tuheshimiane bana. Huyu ni mke wangu huyu. Huyu ni mke wangu huyu.
Na mimi ni mtabibu.
Unasikia? Kuna waganga kibao. Waganga hivi. Kama ni hivyo ningeenda kule kwa sababu naheshimu uwezo wako na ndio maana nikaja kwako. So usinivunjie heshima mganga.
Kama unaheshimu uwezo wangu, ngoja basi niendelee kufanyia dawa.
Tulia, unaenda naye wapi bana mganga? Wewe unaenda naye wapi? Wewe hujui kwamba ni mke wangu? Au hizi dawa zako zinakutuma zinakudanganya? Unahisi mimi nitakuogopa kwa sababu hizi dawa zako? Huu ni ujinga tu kama ujinga mwingine huu. Tena ukae mbali na maisha yangu. Nitakuja nikufyatue siku moja. Hapo utakuja kuniona mimi wa ajabu.
Unaweza kuendelea kutamba.
Taratibu.
Unaweza kuendelea kutamba.
Kwani mimi natamba mganga? Sitambi.
Wewe ni fundi eh?
Sitambi mganga.
Wewe ni bingwa eh? Wewe ni fundi eh?
Mganga.
Wewe ni bingwa eh?
Hata mimi na ubingwa gani mimi? Ningeenda kushiriki hata mashindano yangu mimi kwa nikawa bingwa wa dunia. Mimi sio bingwa.
Kwa hiyo niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee?
Hiyo usiendelee hiyo. Hiyo usiendelee, hiyo naijua hiyo mganga. Hiyo hiyo.
Kwa hiyo naweza nikamchukua.
Nenda. Mke wangu nenda, tutakufa. Huwa hatuna msaada, wewe nenda tu.
Kwa hiyo niendelee ama nisiendelee?
Mganga, endelea tu. Endelea.
Niendelee ama nisiendelee?
Wewe usiendelee, endelea. Usiendelee, endelea.
Kwa hiyo nikaendelee. Haya, wewe twende. Twende nikaendelee. Wewe inuka.
Mganga, kuwa na huruma.
Inuka nikaendelee.
Kuwa na huruma, mimi mwanaume mwenzio huyu. Jamani. Sio wewe ndo naambiwa. Oh, ganda ganda nini sasa? Mganga.
Inuka.
Mtaalamu. Nani? Nani wewe mwana Marundi?
Bado hajaniita jina la ukoo.
Iwe ya molo.
Bado hajaniita jina la ukoo.
Nani sasa wewe?
Twende nikaendelee.
Mke wangu nenda taratibu sio?
Twende nikaendelee. Twende nikaendelee.
Mganga. Nikupata buku.
Ngoja nimalizie. Twende nikaendelee.
Mganga. Mganga mke wangu wewe, lakini mganga.
Tunaendelea.
Mimi nimepata nini kwa mganga sasa?
Tunaendelea.
Huwa mwanangu.
Namshukuru Mungu. Kama unavyojua tena siku hazigandi.
Naamini muda si mrefu tutaanza kuingia ngomani.
Lakini sio nazuia mambo ya ngoma ndugu yangu.
Wanakataza wapi? Hao wanaokataza ndo hodari wa kuingia ngomani. Wanajishaua. Asikwambie mtu ngoma ina faida. Wadada wa mjini huko wanakuambia wana tabia za ajabu. Watu wana mambo ya ajabu. Ujue kuna watu wanajiuliza kwa nini siku hizi watu hawaolewi? Watu hawaolewi ni kwamba kuna watu wameolewa watoto wao kimaajabu wewe.
Mimi niko huko mjini naona wadada wengi. Kuna mwanamke unaona kabisa ana watoto watano, sita, saba. Anaweza akakuuliza vitu hadi ukajiuliza, hivi mwanamke ana akili kweli? Ukizama kabisa unaona mwanamke hajaingia ngomani. Ngoma ina faida. Ngoma itakufanya wewe ujue jinsi ya kuishi na watu. Ngoma itakufanya jinsi ya kuishi kwa ndoa yako vizuri. Ngoma ina mafunzo mengi. Kama unavyojua ndugu wangu, sisi tulishazoea kwetu binti kama huyu tunaanza kumfikiria huyu anatakiwa aingie ngomani. Akisha kuwa mwali tu anaingia ngomani. Sasa wadada wa mjini ngomani hawaingii. Kwa hiyo watoto wetu sisi tusiache asili yetu. Sisi ni Waafrika, asili yetu tusiiache. Watoto wa mjini siku hizi wanajifanya mambo ya zamani. Na ndio maana ukiangalia wadada wengi sasa hivi ndoa kupata mtihani. Kuna watu wanaenda makaburini kuvunja nazi. Mtu anaenda kabisa ananuia, kama marehemu anaweza kainuka, basi moyo huyu mtu yani ahame kwangu. Yani nataka huyu bwana Asmani anioe, niishi kwenye ndoa. Watu wanazitafuta ndoa kwa mbinde. Kumbe ukiingia ngomani utajifunza vitu vingi. Tena kwa bahati nzuri mapenzi ya siku hizi watu wanaanza kuwa wapenzi afu ndo wanaoana. Haya, shoga yangu ngomani hujaingia. Yale manyago ya ndani huyajui. Haya, ukiingia huko kwenye ndoa unaenda kufanya nini? Na ndio maana ndoa nyingi zinawashinda. Huyu mtoto wetu aende ngomani mapema. Sasa kuna watu, mtu anakuambia mimi siwezi kwenda kwa mganga. Hata siku moja siwezi kwenda kwa mganga. Lakini huyo mtu anajifahamu siwezi kwenda kwa mganga. Ukifuata historia yake, ana waganga 11.
Hatari.
Kwa hiyo hapa ngoma tuiandae mapema. Asante mwanangu.
Haya.
Wewe simama. Njoo hapa. Sogea hapa.
Nenda mwanangu.
Sogea. Wewe aliyekuleta hapa ni nani? Hmm? Nilikwambieje? Ehe. Usikanyage wapi? Hivi ni kwa nini mnatafuta watu waonekane wabaya?
Huyu alikuja kuniona mimi mamake mdogo.
Nyamaza. Tena funga bakuli lako. Kama ulikuwa unataka kumsalimia huyu mtoto ungemfuata huko huko kwa babake. Lakini sio kukanyaga katika eneo letu hapa. Hichi kitu ni asili katika familia yetu tangu enzi za mababu zetu. Mtoto wa kike sisi hatumtambui kwenye familia. Lakini kwa nini nyinyi mnalazimisha hivi? Eh? Wewe nilikwambieje?
Lakini mimi jamani, hapa si kwetu au kwangu pia jamani.
Wewe aliyekwambia hapa ni kwako nani?